Wamwamini msemaji wao, msemaji hajawahi kukosea.
Kwa nini anacheza namba 9 pale nanili uwanjani mpaka umwamini kiasi hicho bwana?
Wamwamini kwa sababu gani? Hajawahi kukosea. Alisema nyinyi mnalia sasa hivi, lakini kwa kipindi mtafurahi, na kwetu tunafurahi. Wale walikuwa wanatuuzia kiziaki kunguru weusi wenye kubadilika mpaka rangi zao wanakuja kwenye rangi zetu. Mpaka sasa hivi jezi yao ina rangi nyeupe. Umeiona hujaiona nyeusi?
Sijaiona bado.
Jezi yao nyeusi na rangi ina mabaka mabaka meupe. Na maana yake kwenye rangi zao wanaondoka asilia wanakuja kwenye rangi za Simba. Hiyo tena ni kuchanganyikiwa. Tunaona vizuri? Lakini nachotaka kuambia mashabiki wa Simba au kama mimi MZEE wa Ungo, rais wa Kilindi, leo mashabiki wajazane uwanja. Wajaze nini? Wajaze uwanja. Lazima tuwapige watu. Lazima tuonyeshe watu kama sisi Simba robo finali au hatua ya makundi sasa kama tunaenda chumbani kulala.
Mmeshaizoea.
Tushazoea.
Sio shida zenu.
Sio shida zetu. Sisi tunachokihitaji siku sasa hivi Simba tuione ipo nusu finali, ifike finali na tulete kombe. Ndio kiu ya wana Simba.
Lakini watu wengi wanasema mechi ya leo itakuwa ngumu, MZEE wa Ungo. Wewe uogopi?
Hakuna mechi sio kwa ngumu. Na ndio maana mimi nataka siku zote mpira ni mchezo wa kikatili sana. Unajua nataka nikwambie kabisa mpira ni mchezo wa kikatili. Yanga neno tu la shirikisho na klabu bingwa ndio linaloweka utofauti wa kusema eti klabu bingwa ni ngumu kuliko shirikisho.
Klabu bingwa ni michuano mikubwa zaidi ya shirikisho.
Ndio, lakini bado ligi itakuwa ni nini? Ni ngumu kwa sababu gani? Kwani Yanga yupo kwenye nchi gani?
Yupo kwenye nchi gani kivipi?
Yupo kwenye ligi gani mpaka sasa hivi? Yupo Tanzania? NBC. Simba yupo hayupo?
Yupo.
Yupo. Wakina Tabora waliowapiga goli 3 wapo hawapo?
Wapo.
Kwa nini Yanga kafungwa na Tabora? Kwa nini Yanga afungwe na Azam kama yeye ni mkubwa kaenda kwenye mashindano makubwa? Mchezo siku zote ina matokeo ya kikatili. Mimi nachotaka kuambia mashabiki wa Simba, Simba ndio timu kubwa kuliko Yanga. Hicho kitu naambia ukweli. Simba ni kubwa kuliko Yanga. Sababu nakupa. Simba hapo nafasi ya 7 barani Afrika kwenye ubora wa kafu. Nafasi ya 10. Hebu angalia kuna nafasi ya 12. Kwenye tumewapita na nafasi ngapi? 5 nzima. Manake Simba ni mkubwa kuliko nini? Kuliko Yanga. Wao watajinadi kwenye ligi ya nyumbani kusema wana makombe mengi, makombe 30. Mnaona vizuri? Lakini mimi nachotaka kuambia mashabiki wa Simba waipende timu yao. Naongea wapende timu yao sababu gani? Mashabiki wengine ukuta wanaipenda wanaenda kuangalia nyumbani, sio kama hela hana. Sio vizuri? Mtu anashindwa hata kuja kuangalia mechi yake. Simba sisi tukijaza uwanja hapa, matokeo lazima tupate. Nakupa hicho kitu lazima nikwambie ukweli.
Wewe mara ngapi mmejaza uwanja hapa na mmepigika?
Nitajie nani tulijaza uwanja sisi Simba tukafungwa?
Au mmetoka sare?
Nitajie kwenye timu za nje. Yaani timu gani sisi tujaze uwanja tushindwe kuwapiga? Ni timu gani? Ukija Al Ahly tunawapiga goli 1. Si ndivyo? Walikuja AS Vita tuliwapiga. Wydad tuliwapiga.
Jwaneng Galaxy Wewe wale watu kwenye mashindano.
tuliwapiga. Sasa ngombe kitu. Alikuja mshabiki tujaje kuwapiga hapa. Kuna kipindi tunapiga, unajua kwenye mpira lazima kuna muda mwingine upepo unapotea.
Lakini mlijaza uwanja siku hiyo.
Hiyo ni moja ya mpira. Kuna siku nyingine inatokea, lakini asilimia nyingi tukijaza uwanja tunawapiga. Ndio maana tuna rekodi nzuri katika uwanja huu. Na ndio maana tunapaita Lupaso. Yaani Kwa Mkapa hatoki mtu.
Mkapa hatoki mtu.
Hiyo hicho kitu mpaka nyinyi waandishi wa habari mna kipromo kabisa, mnajua kabisa Simba akiwepo kwa Mkapa hatoki mtu kweli.
Lakini wapinzani hawana point, wanategemea kupata alama 3 kwenu. Wanakusikia kwenu, ndio maana walikuja mapema kabisa.
Wewe, mimi nasemaje?
Mapema kuzoea hali ya hewa.
Siwezi kukubali mgonjwa mahututi aje afie mikononi mwangu. Hicho kitu sitaki. Na mimi nampa dozi yake aondoke mbele kwa mbele. Hicho kitu mimi sihitaji. Na mashabiki wa Simba hawahitaji hicho kitu. Yule kashakuwa mahututi. Aje apige, aje anipige mimi, nitakuwa na mimi nitakuwa mahututi. Mimi yule akinipiga lazima ukweli. Simba itakuwa ni mbovu zaidi yake yeye. Lakini hakika mimi nampiga.
Mwenzako ana hasira.
Ana hasira siku yule ana hasira.
Anataka
yule ana kifafa. Unajua mtu mwenye hasira ni yule mwenye pointi anahitaji kwenda mbele. Lakini mtu asiyekuwa na pointi yule ana kifafa. Yaani anatamani yani nikafie kwa Simba. Muda wote anatamani nikafie kwa Simba, mimi nikaeke rekodi Simba nimemfunga, lakini hawezi kwenda sehemu yoyote. Sasa kama na kwenye kundi la wenzetu.
Anakupa ngapi leo hapa?
3.
We.
Nakwambia.
Unajiamini sana.
Nimetoka Kilindi mbali.
Fanya nini sasa Kilindi?
Nimetoka Kilindi mbali.
Kwa tupe neno moja, umetoka kufanya nini kwa Kilindi?
Kilindi? Mizimu ya kukaya, ulele, naonga mungambi ledelo na anatoa goli nyingi 3. Ibinda ipunga kulonga sana.
Hicho kabila gani unachanganya?
Hicho kuna kizingua, kuna kingumo humo.
Maana yake nini sasa kilugha?
Maana yake nimesemaje, mizimu ya nyumbani yote nishaiomba. Mizimu yote imenipokea. Lazima niwapige hao. Hicho kitu nakwambia.
Kwa hiyo Simba bila mizimu hamtoboi.
Mechi zozote katika mechi yetu, yani mpira wetu wa Kiafrika bila kuwa na magoli ya nje ya uwanja hatuwezi kutoboa. Na ndio maana wenzetu sasa hivi wameforce watakawe kama Ulaya. Wanajidunga misindano kila mechi ngi. Mishipa ifanye, mishipa mpaka sasa haifanyi kazi.
Okay, kumbe.
Aziz Ki kila kinia namkumbuka Mobeto.
Kumbe wameachana na hizo habari za kuchukua mambo ya nje ya uwanja, sasa wanajidunga masindano.
Bana Mobeto uko wapi? Sasa hivi wao masindano. Mpaka Azam sasa hivi wameondoka Azam kwa sababu wametolewa siri zao. Hii nipe sababu ya kutoka Chamazi kwenda kutufuata sisi KMC.
Hawapati matokeo mazuri.
Si uchokozi.
Hawapati matokeo mazuri.
Kwa sababu ya masindano, sio kwa sababu ya uwanja. Basi sisi turudi kule au warudi huku kama atakubali. Wale washategemea nje ya uwanja wanafanya mambo yao, masindano wanafanya, ndio maana walikuja kuzika ng'ombe kule.
Wapi?
KMC.
Ah, wewe uliona wapi?
Kuna timu ya daraja la 4 imekuja kucheza na uwanja. Yaani watu wameenda kukodi uwanja wa milioni ngapi? Milioni 10.
Eh.
Milioni 6. Milioni 6 kwa sababu ya mechi ya timu ya daraja la 4, wakati Avic Town walishawahi kucheza na KMC mechi ya kirafiki kule mpaka na nani na Namungo.
Kwa hiyo Wameenda kumbe wameenda kuchimba Ili mradi wapate matokeo.
Wamefukia vichwa vya ng'ombe pale. Lakini sisi tumevifukua, hawawezi.
Ah, mmewahi.
Mapema tu. Na sikio la kukumbusha, wanaenda kucheza wao kule. Tuna mechi ya timu ya taifa. Wameshindwa kucheza mechi ya timu, yani kuja kuangalia mechi ya taifa. Kama unakumbuka hiyo siku.
Nakumbuka.
Tunacheza na nani hapa mpaka tukatoa sare na Ethiopia. Umeelewa vizuri? Mimi nataka kukwambia wana Yanga watulie. Mwaka huu si ni wa Simba.
Kwa hiyo leo mnamfunga tatu
Mapema, mapema dakika ya 25 kuna goli. Dakika ya 30 kuna goli. Kipindi cha kwanza tunaondoka tuna goli 2.
Ikitokea sasa mmefungwa inakuwaje?
Hatufungwi. Hatufungwi, tufungwe na watoto wale wabovu ambao wameoza.
Kwa lakini Bravos ambao nyinyi mliwafunga 1-0 hapa, wao kule waliscore goli japokuwa walifungwa. Mechi yao 3-2. Bravos ambao nyinyi mlishindwa kuifunga goli nyingi hapa, wao kidogo waliweka hata goli 2 kwao.
Sikia vizuri, mechi zetu sisi zinamalizwa, ndio maana fuatilia. Fuatilia. Simba sasa hivi kipindi cha kwanza anacheza vizuri, lakini kipindi cha pili anakata pumzi. Wana Yanga wanachezea, wanatuchezea sana. Lakini ninachokitaka niseme ukweli, wanatufuatilia na tushagundua na tushajua mitego yao.
Sio pumzi inakata.
Sio pumzi, wachezaji si ndio wale wale?
Sio masuala ya kimpira.
Sio masuala ya kimpira. Mimi kama mzee wa ungo nasema ukweli. Mimi naona mbali.
We.
Naona mbali.
We.
Yaani usione mimi nalia na konda kwa sababu ya Simba, naona mbali.
We.
Kuna matatizo nikija kukuhadisia. Wana Yanga wanakuambia siwezi kusema.
Kwa dakika moja.
Ah, siwezi kusema.
Kidogo.
Siwezi kusema. Kwa sababu nikisema watanitafuta kwa sababu wanajua wanafanya. Mimi nishawahi kufuatwa na viongozi wa Yanga wakubwa.
Bali kwambiaje?
Siri yangu. Sababu nikisema ujue ngombe Simba na Yanga ni taasisi kwanza.
Watazamaji
Simba na Yanga ni taasisi. Tunaona vizuri? Na ndio maana mpaka sasa hivi injinia rais wao anataka kustaafu, alirudisha, alipeleka nini? Karatasi, barua ya kuacha timu. Amefika kule siku ya pili yake anakuta barua imechoma maandazi Jangwani. Mnaona vizuri? Lakini mimi kikubwa nachotaka nimwambie, atapong'ang'ania pale atazeeka mapema.
Nani?
Injinia akafanya kazi yake ya injinia. Wewe ushakuwa injinia wa majumba, utaendaje kuiongoza Yanga?
Sasa naangalia ambapo pana mfaa zaidi.
Ngoja nikwambie kitu hivi, kwa mfano mimi hapa mimi si msemaji, si ndio naongea kama ni shabiki hivi, naongea kwenye media. Sio vizuri? Lakini ukinipeleka uwanjani siwezi kufanya hiyo kazi, sababu ile kazi mimi hainifai. Wewe ni injinia, kazi yako kujenga majumba, kusimamia barabara na kuangalia vitu ambavyo kwenye masuala ya nini ya masuala ya ujenzi. Sio vizuri? Ndio kazi yako ulosomea na ndio unaijua.
Sawa mzee wa ungo, hebu maliza na ahadi, kwa sababu kuna siku uliniambia mkifungwa na Yanga unahamia Yanga, mpaka leo hii bado nakuona umevaa jezi ya Simba.
Anisikize vizuri. Mimi kusema ukweli, mimi kwenye ile mechi kama ningekuwa nimefungwa kihalali mimi ningehamia Yanga. Hicho kitu ni ukweli.
Ile mechi ya 1-0.
Mpaka sasa hivi kwani refa alochezesha ile mechi sasa hivi unamsikia anachezesha mechi?
Amechezesha juzi kuna mechi ya ligi kuu nilimsikia.
Kayoko kachezesha. Labda kasamehewa, lakini ngombe kitu ana haki.
Kwenye mechi ya hizi za
Kachezesha mechi ngapi? Hajachezesha.
Kachezesha juzi kuna
Kama juzi kachezesha, sikia vizuri sana ndo nakuja. Ndio maana nakwambiaje Simba na Yanga.
Tabora tuna nani?
Nisikize vizuri. Ndio nataka nikwambie ukweli. Simba na Yanga ni taasisi. Kayoko angeifanyia timu ndogo na kupasili. Kayoko kwa mfano wa matokeo ya kikatili alitufanyia sisi, angeifanyia Yanga akiwa na Namungo afu Yanga aonewe. Sio vizuri. Kayoko angefungiwa asingerudi. Hicho kitu nikwambie ukweli. Lakini Kayoko kaitetea timu ambayo kuna watu wanaishikilia. Umeona vizuri? Na ndio maana alipata muda sana hapa msukosuko hajachezesha. Kwa nini alikaa kwa muda mrefu kuchezesha kaja kuchezesha juzi? Watu wakawa wanamfuatilia. We mpira wa kutoka unaweka goli hata kama saa tumejifunga. Sheria imefuatwa. Sheria inafuata, mpira umetoka weko goli kiki. Au kama sio goli kiki ni kona. Si ndio? Lakini sisi tumefungwa, tumejifunga kijili kafanyaje? Kajifunga, lakini mpira umetoka. Lakini ninachokitaka kuahidi leo, na waahidi mashabiki wa Simba. Leo nisipowafunga Waarabu koko hao. Waarabu koko hao. Shetani kila siku akiahidi atimize, lakini mimi sasa nataka nitimize. Mashabiki wa Yanga wapo, wakina shetani wengine. Mashabiki wa Simba hawezi kunifanyia mimi hicho kitu. Kwa sababu ni ndugu zangu na tunakaa muda wote, tunakaa kwenye kempu moja.
Wa Yanga
Wa Yanga wachukue kiwembe. Na kile kiwembe kile waje ninyoe kipara hichi na sikio moja ili walikate. Sio vizuri? Niwe kama kwenye kuna madudu fulani ya polini anakuwa kama manini hayajulikani mazombi zombi hivi. Yaani nakuwa napungua upande mmoja. Yaani sikio sina na kipara na hapa kidogo hajanipige kama alama afu nikikaa kama nakaa zombi. Hii. Nikishaka hilo zombi sasa. Sio vizuri? Wanipige makonzi ngo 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 mzee wa ungo ngo ngo kwenye kipara. Wasinione huruma. Nashukuru.